Katibu CCM Mkoa wa Tanga Suleimani Mzee amefanya ziara ofisi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Muheza. Lengo ni kujionea hali ya upatikanaji wa maji katika wilaya hiyo kwa sasa. Akizungumza na viongozi na watumishi wa Tanga Uwasa, Katibu Suleimani Mzee ameridhishwa na zoezi la ukarabati na usambazaji wa mifumo ya maji katika wilaya hiyo.
Baada pia kukagua maeneo yote ambayo tumepita, miundombinu ya maji Muheza iko vizuri, iko vizuri maeneo yote. Jitihada kubwa ya serikali zimefanyika za kufikisha mradi huo mkubwa wa maji, kwa maana utandazaji wa mabomba na mambo mengine. Lakini kubwa zaidi kuliko yote, tumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa azima yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Tayari Muheza na wametiwa katika ile miji 28 na watatumia wale peke yake bilioni 40 za kuweza kumaliza kazi ya maji kabisa katika mkoa nani wilaya hii ya Muheza. Lakini kubwa zaidi, baada ya matembezi yetu tulichogundua, jambo la kwanza kabisa ni matumizi mabaya ya sisi binadamu tunaotumia katika maeneo ya vyanzo vya maji. Hii imesababisha athari kubwa na ukosefu mkubwa wa maji katika wilaya ya Muheza umetokana na swala zima la mto Mkurumuzi. Huko ndiko kulitokea athari kubwa, na huko binadamu wameingia katika matumizi yasiyo sahihi katika kutunza vyanzo vya maji. Hivyo hapo ingelikuwa leo mto ule una maji, pamoja na kama tumekosa mvua kwa kipindi kirefu, lakini yasingekosekana kabisa. Lakini sasa kutokana na matumizi ya kibinadamu yasiyo sahihi katika eneo hilo, maji yamekauka kabisa. Lakini leo angekuwa maji Mkurumuzi kule hapo, basi tusingezungumza haya mambo, sababu kule maji yake yanashuka moja kwa moja kuja kwenye vyanzo vyetu kwa ajili ya tiba na kuweza kupelekwa kwenye matumizi ya binadamu. Lakini baada ya hayo basi, hapo nizungumze na kuielekeza serikali tu. Tukiendekeza muhali tunaweza tukapata athari kubwa miaka ijayo. Kwa hiyo wale wote ambao kwamba wanaishi katika maeneo ya vyanzo vya maji, lazima serikali sasa ijipange na wataalamu wake, kwanza wafanye ziara, wakayakague maeneo hayo yote, na yale maeneo ambayo kwamba yanahitaji kuwa reserve kwa ajili ya mahitaji ya upatikanaji wa maji safi na salama, basi maeneo hayo lazima yadhibitiwe, yadhibitiwe kwa namna yoyote serikali itakavyoweza kujipanga, kwa sababu Tanzania bado tuna ardhi ya kutosha ya maisha ya watu na kufanya mambo ya kilimo na ufugaji. Haiwezekani leo tukawaachia wananchi wakaweza kuumiza walio wengi kwa faida ya watu wachache. Lakini jambo jingine tuliloligundua athari kubwa ni swala la umeme mdogo. Swala la umeme mdogo pamoja na mazingatio makubwa ya serikali kuu. Na hapa pia tuendelee kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Amejitahidi sasa kuweka fedha nyingi katika swala zima la kutetea umeme wa kutosha mkoa wa Tanga. Matarajio kufikapo mwezi wa 6 jambo hili litakuwa limekamilika. Lakini tuna kipindi cha mpito, wananchi sasa hawana maji, na kama hawana maji lazima tutafute njia mbadala itakayowezesha wananchi kuweza kupata maji. Kwa hiyo niwaambia watu wa UWASA, tutakavyosema bajeti, tutakavyosema miundombinu, tutakachosema lolote, wananchi wanataka maji. Na kama wananchi wanataka maji, tumewekwa hapa katika mazingira haya kutatua changamoto za wananchi. Kwa hiyo naiagiza serikali, tuliunda kamati kule MOA ambayo ilitusaidia sana kwa ushauri, na sasa tumeona kwa kiasi kikubwa tatizo la maji Tanga limekwisha, na maji hapa tulipo sasa hivi Kilapula maji yanafika, tatizo kuyaondoa hapa kuyapeleka mtaani. Kwa hiyo ile timu ya wataalamu ikutane tena, ilihusisha watu wa UWASA, RUWASA pamoja na watu wa TANESCO, wakae tuwape siku 5 watushauri nini tufanye. Kama kulipo jambo la kufanya la dharura basi tufanye, lakini kazi ya maji kwa wananchi wa Muheza iweze kukamilika.
Akipokea maelekezo yaliyotolewa na katibu wa CCM mkoa wa Tanga juu ya kuwaondoa wanaofanya shughuli katika vyanzo vya maji, mkuu wa wilaya ya Muheza Juma Irando amesema hawatawavumilia waharibifu wa vyanzo vya maji kwa faida ya jamii ya wakazi wa Muheza.
Nimeyapokea maelekezo toka chama, na kikawaida ukishaambiwa maelekezo na chama ambacho ndicho kinachotawala, sisi watendaji ni kutekeleza tu. Kwa hiyo yote yaliyosemwa hapa mimi nimeyapokea na naendelea kuyafanyia kazi. Lakini niseme tu kitu kimoja, kwa wale ambao wako kwenye vyanzo vya maji waondoke.
Walio kwenye vyanzo vya maji kwa kweli hatutawavumilia. Tunapata shida ya maji katika wilaya yetu ya Muheza kwa sababu vyanzo vingi vya maji watu wamefanya kama sehemu ya kufanyia shughuli zao. Kwa hiyo hapana, waondoke.
Nathan Nyambuka ni meneja wa mamlaka ya maji Tanga Uwasa wilaya ya Muheza. Akaelezea hali ya upatikanaji wa maji wa wilaya hiyo na nini kifanyike ili kupambana na changamoto ya ukosefu wa maji.
Kweli tatizo la maji Muheza lipo na serikali tunaishukuru kwa kiasi kikubwa, imefanya mengi makubwa kuhakikisha tunaimarisha maji Muheza, kuanzia ujenzi wa miundombinu. Sasa hivi wananchi mnashuhudia tunalaza mabomba kila sehemu na mabomba makubwa ili tuweze kuleta maji au kuyafikisha sehemu ambayo wananchi mpo. Tatizo letu kubwa sasa hivi linalotukabili ni hali ya ukame tuliyokuwa nayo. Watu wamechafua vyanzo vya maji, mto Mkurumuzi umekauka kabisa, hauna maji yanayokuja, lakini hata yaliyopo yanakuwa hayana hali nzuri ya ubora. Kwa hiyo hilo ni tatizo kubwa tulilokuwa nalo. Kwa hiyo wananchi, kama alivyozungumza Mheshimiwa DC, tushirikiane kutunza vyanzo vya maji kuhakikisha maji yanakuwa endelevu. Mujibu wa miradi na mabomba tunayoyatandaza sasa hivi, ikikamilika, tuna uhakika wa kupeleka 75% za watu watakuwa wanapata maji katika Muheza mjini, watapata maji vizuri.
Pamela Chaula, Tanga TV.